Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote ulipo, niweze kukualika kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na takazo taraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton Epma Keyboard and Sabo Machine Bull Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo kama ambavyo tunafahamu kuelekea katika michezo ya mkondo wa pili ya hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari mbilinge mbilinge na maandalizi yashakwisha kuanza. Kikosi cha mabingwa mara nyingi kutoka Tanzania Young Africans leo kishakwisha kuanza safari kuelekea nchini Afrika Kusini kuweza kumfuata Mamelodi Sundowns ambao mchezo utakwenda kuchezwa Aprili 5, 2024 Ijumaa majira ya saa 3 za usiku. Sasa taarifa njema kwa mashabiki wa Young Africans ni kuhusiana na wachezaji ambao walikosekana katika mchezo wa raundi ya kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 30, na matokeo ya mchezo ule yalipatikana kwa sare tasa ya bila kufungana. Sasa habari njema kwa Young Africans, Pacome, Aucho na Yao warejesha tabasamu la wanayanga dhidi ya Mamelodi Sundowns baada ya kuweza kurejeshwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans. Urejeo wa baadhi ya wachezaji wake muhimu akiwemo Pacome Zouzoua ambaye mpaka hivi sasa ana mabao 3 na assist 1 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ambao alikuwa majeruhi, imempa jeuri kocha Miguel Gamondi wa Young Africans ambaye anaamini kuwa wanaweza kwenda Afrika Kusini na kufanya vizuri katika mchezo wa robo fainali ya pili Ijumaa ijayo Aprili 5, mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yanga ikiwa katika kiwango bora bila ya Pacome, Khalid Aucho na Yao Kouassi ilitoka suruhu juzi Jumamosi kwenye mchezo wa robo fainali ya kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo wanahitaji ushindi au japo sare ya mabao yoyote katika mchezo wa marudiano ili kuweza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia Yao Kouassi yuko fiti, yuko imara. Tumemwona hii leo akiweza kuungana na squad ya Young Africans kuelekea nchini Afrika Kusini. Khalid Aucho naye pia ameungana na wachezaji wenzake ambao wamesafiri kwenda nchini Afrika Kusini. Lakini pia Kibwana Shomari, Gift Mauya tumewaona pia nao wakiungana na wachezaji wenzao kwenda nchini Afrika Kusini. Hii inatengeneza tafsiri gani? Inatengeneza tafsiri kwamba Young Africans wachezaji ambao walikosekana katika mchezo wa mwisho wako fiti kuweza kuwavaa Mamelodi Sundowns nchini Afrika Kusini. Na Miguel Gamondi aliweza kuzungumza na vyombo vya habari na kuweza kusema kwamba siwadai wachezaji wangu, hakika wamecheza vyema na kufuata maelekezo. Tumekutana na timu kubwa na bora ambayo ina uzoefu na hii michuano. Ikiwa mwalimu wa wachezaji wakawa wanacheza na kufuata maelekezo yako, basi unafurahi, na ndiyo furaha niliyoipata hata kama hatujapata ushindi. Akiwa anazungumzia Miguel Gamondi mchezo wa Jumamosi iliyopita baada ya kuweza kupata sare tasa ya bila kufungana.
Kwa sasa tunaenda ugenini tukiwa na matumaini ya wachezaji wengine ambao walikosekana kutokana na kuwa majeruhi kurejea. Ukweli ni kwamba natamani tucheze fainali ya ligi ya mabingwa msimu huu. Katika mchezo huo Gamondi ameonyesha kuwa yeye ni aina ya kocha ambaye anaweza kubadilika muda wowote ule kulingana na mazingira, kiasi cha kumpa wakati mgumu kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena ambaye alikiri hilo. Gamondi aliamua kuingia na mabeki watatu wakati ambao Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Hamad Bacca na Dickson Job ambaye alicheza kulia ambako Yao na Kibwana Shomari ni majeruhi, huku katika eneo la kati ambalo alizoeleka kucheza Aucho alimtumia Jonas Gerard Mkude na mbele akaanza washambuliaji wawili Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize. Yanga ilikuwa bora katika kujilinda na kuweza kushambulia kwa kushtukiza kupitia maeneo yote ya uwanja, huku pasi za kuachana ukuta za Stephane Aziz Ki na Mudathir Yahya zingeweza kuipa ushindi mzuri Yanga kama zingetumiwa vyema na washambuliaji hao. Sasa taarifa za ndani kutoka uongozi wa Young Africans ni kuwa wachezaji hao watatu Pacome, Yao, Aucho watakuwepo kwenye mchezo wa marudiano huko nchini Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani na michezo, umeshuhudia hapo wachezaji wa Young Africans wakianza safari kuelekea nchini ya Afrika Kusini na mastaa mbalimbali umeweza kuwashuhudia Pacome, Yao Kouassi pamoja na Khalid Aucho ambao watakwenda kuanza katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kurejea kwao kunatengeneza tafsiri gani kwenye kikosi cha Young Africans? Kama hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hawakuwepo na Yanga akapata sare tasa bila kufungana, je, unadhani nchini Afrika Kusini kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea baada ya wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Young Africans kuweza kurejea? Tumeona Yao Kouassi akirejea atachukua nafasi yake, lakini pia Khalid Aucho akirejea atachukua nafasi yake na Pacome akirejea atachukua nafasi yake. Je, unaiona nafasi ya Young Africans kwenda katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Drop your comment ili tuweze kwenda sawa na kuweza kujihakikishia kwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saluni. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Tanzania wote ambao wanaishi katika jiji ya Dar es Salaam. Ofisi inapatikana maeneo tofauti tofauti. Ofisi inapatikana maeneo ya Buguruni Rozana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini pia kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Fursa na ofa zinaendelea kuweza kujitokeza kwa wingi zaidi, hususani baada ya kuweza kutamatika kwa sherehe ya Pasaka, lakini pia sasa ndio maandalizi ya kuelekea kwenye sikukuu ya Idi. Ofa kem kem, saluni za kike unakwenda kupata simple makeup kwa shilingi 5000 tu za Kitanzania, lakini pia unakwenda kubodre nywele zako kwa shilingi 3000, kuosha na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Saluni ya kiume unakwenda kunyolewa mtindo wote wa kisasa ambao unahitaji kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Unaweza kuweka wave magic black kwa bei nafuu sana, lakini pia ya kuosha saluni za kiume ni bure kabisa. Cha msingi tembelea tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe ili kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama Ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.